E bwana, mashabiki wamemtaka Zuchu ifike wakati abadilishe aina ya miondoko ambayo amekuwa akiifanya. Of course kama sio kubadilisha basi hata ajaribu basi kuchanganya changanya nyimbo ambazo anazifanya, kwa sababu sasa hii imekuwa too much kutokana na ngoma ambazo amekuwa anaziachia. Of course ni ngoma za kudance na nini, lakini sasa kila siku anatuimbia nyimbo ambazo ni za kitoto, watu hawataki hiyo kitu.
Shika, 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 shika.
Of course sasa hivi amapiano imekuwa ikifanya vizuri sana na kila msanii amekuwa akijaribu kwenda na trend ya mziki ambao umekuwa ukitrend sasa hivi ambao ni amapiano. Sasa Zuchu ukiangalia ngoma zake tangu anatoka, ngoma ambazo alikuwa anazifanya akiwa serious ni zile ngoma za mwanzoni kabisa ambapo mnakumbuka alikuwa na zile ngoma zake fulani hivi zenye kugusa moyo zile.
Baby, shauri utaki kabisa.
So Zuchu baada ya kuachia ngoma za design hiyo, kwa mfano hii ngoma ambayo inaitwa Nisamehe, Hakuna Kulala, Wana, bwana Kwaru, alipofika kwenye ngoma ambayo inaitwa Sukari, hapo ndipo sasa balaa lilipoanzia, kwa sababu hapo bwana ndo tunaona kwamba Zuchu alianza kufanya ngoma za Bongo Flava Cartoon, acha tuziite hivyo, Bongo Flava Cartoon, kuanzia hapo kuendelea mbele. Unaweza ukaangalia miaka mitatu nyuma nimeweka hii mfululizo wa tangu Zuchu anaanza mziki, ngoma yake ya kwanza Oldest One. Video ya kwanza YouTube ilikuwa ni introduction ya Zuchu pale WCB, and then akaachia ngoma ya Wana ambayo mpaka sasa hivi ina views milioni 22, and then mwaka huo huo akaachia Hakuna Kulala ambayo haikufikisha views milioni 1, lakini pia Nisamehe haikufikisha views milioni 1 kama mnavyoona. Bwana Kwaru ilikuwa na views 160,000 tu, wakati huo Wana ikiwa na views 100,000 pia. Nadhani hizo zilikuwa ni audio na kwenye video of course zitakuwa zilifanya vizuri sana. Lakini sasa alifanya ngoma kadhaa kali na baadaye akaja kujipata katika Bongo Flava Cartoon, na ndio mwisho wa siku sasa hivi tunakutana na vitu hivi hapa.
Kojoa, shuka imetota, imetota.
Anakuambia nani kakojoa shuka imetota, alafu anakuja kuinua madansa hapa and then wanaendelea kucheza hiyo ngoma. Of course hizi nyimbo za mapiano waga zinachezeka sana. Pengine ndio maana wanaimba tu anyhow kwamba maneno yaeleweki ni sawa, lakini kwa sababu mdundo mkali basi wanaishi nao.
Shika, shika, shika.
So hizo ndio ngoma ambazo Zuchu amekuwa akiziimba na tumeshaona ile Sukari bwana, na ngoma nyingine kibao ambazo ziko na maadhi ya kitotototo. Sasa hii kitu bana imekuwa ikimkata sana Zuchu anapoenda kufanya performance za kimataifa, unajua, na ndio maana watu wanamshauri awe na ngoma nyingi nyingi tofauti tofauti, ukiachilia mbali hizi Bongo Flava Cartoon, lakini pia alifaa kuwa na ngoma ambazo yani ukipanda nayo mtu anaona kweli huyu mtu yuko serious na anachokifanya. Lakini kama zote zinakuwa tu ziko kwa namna hii ambayo anaifanya, kiukweli kufika kimataifa zaidi, of course tutaenda kama hivyo ambavyo anaenda kufanya performance katika ugawaji wa tuzo na sehemu nyinginezo, lakini sasa ile kutoboa, kupendwa kama ambavyo kina Burna Boy wamefika katika level za kimataifa, America inawafahamu vizuri, itakuwa ni ngumu sana. Burna Boy amejaza katika uwanja wa watu 80,000 wa Marekani, lakini Zuchu alienda na hakupataga watu mpaka akaanza kulia huko huko Amerika. Sasa tutafikaje katika level za wenzetu? Basi ni vyema, unaambiwa adui ukiona huwezi kupambana naye basi ungana naye, jaribu kujifunza kutokea kwake, au sio bwana?
We on the way, baby. Get ready for us.
We outta here. Tukutane Ngome Kongwe, baby.
So nao yuko zake njiani anaelekea Ngome Kongwe kwa ajili ya kufanya performance ama kwa ajili ya kufanya show huko. Na kama ambavyo mnaona sasa watu wanatamani kuona vitu fulani vitofauti kutoka kwa Zuchu. Of course tuko na Zuchu, of course ni msanii wetu mkubwa wa kike kutokea Tanzania na tunatamani afike mbali zaidi. So we are not talking kwa hate ama ni nini, no, tunaongea ili aweze kubadilisha mwenendo wake, aweze kufika mbali zaidi, aweze kutoboa kimataifa zaidi. Na kama ataendelea na huo mchezo wake basi kutoboa kimataifa itakuwa ni ngumu kidogo, lakini kama atabadilisha mwendo kidogo, yani akiswitch kidogo, basi tutamkuta Zuchu yuko mbali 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 sana. Yani anaweza kaliteka soko la muziki kidunia kabisa, lakini kwa mwendo huu ambao anaenda nao, bwana.
Polisi kama tawizi wanawaibia watu. Polisi kama tawizi wanawaibia watu.
So hizo ndio nyimbo za Zuchu sasa hivi jamani.
Hey, hatari. Basi sawa, mi nadhani Zuchu kama ataweza kupata kusikiza ushauri wa mashabiki zake, kwa sababu sisi wa Bongo of course tunaelewa kitu ambacho anakiimba, namna anavyoweka utoto, sometimes unatukumbusha zamani na nini, lakini sasa unapotoka nje ya Afrika, unapochomoa mguu wako hapa nyumbani na kwenda ugenini na ukafanya vitu ambavyo unatufanyia sisi, my dear Zuchu, itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kupenya. Bwana, usije ukaenda tena ugenini kulia bwana. Sisi tunataka kuona mambo yakiwa mazuri, msanii wetu Zuchu akituwakilisha vizuri, akipeperusha bendera vizuri. Diamond Platnumz sasa hivi anaimba nyimbo ambazo ni kama anazoimba Zuchu sometimes, lakini Diamond ana ngoma zake series ambazo akipanda nazo stejini watu wengi wanamuelewa, sio Bongo tu, mpaka nje ya Bongo watu wanamuelewa kwa sababu ya hizo ngoma ambazo ameziimba. Sasa sijui kama unaweza ukamtafuta mtu mkubwa kama Beyonce ili ufanye naye kolabo, alafu hiyo kolabo ukaanza kuimba polisi kama tawizi wanawaibia watu. Seriously? Ah bwana. Zuchu namwaminia kwenye uandishi, lakini sijui siku hizi ameona kitu gani. Pengine ameona soko limeegemea zaidi katika aina ya mziki ambao anaufanya, it's okay, lakini pengine angejaribu kuchanganya changanya, basi weka mziki ule ambao ukipata show za mbali, bwana, watu watakuelewa zaidi. Nafanya mziki ambao unadhani sisi tunautaka. Kwi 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 nitalia. Hey. Na utalia kweli ukienda katika masteji ya kimataifa alafu ukapanda na kwikwi, wakati kuna kina Ayra Starr, kuna wale wanaimba water nini sijui, wale wanatikisha kita excuse you wanatikisa kikalio kimoja. Anyway, lakini mwisho nimalize kwa jinsi ambavyo Zuchu ana drip. Mimi nampa shout out sana kwa sababu yuko vizuri sana, anajitahidi kwenye kuhakikisha anatokelezea kistar. Si kila nguo ambayo anaivaa ni lazima atembelee mtaani. Yo guys, hizi nguo nyingine anavaa kwa ajili ya photoshoot, nyingine anavaa kwa ajili ya show, na nyingine anavaa kwa ajili tu ya kujibrand, au sio? Na mpiga picha wake uko vizuri sana, yani hafuti yale makovu ya vipele vipele pale kifuani. Mimi naona hii imekaa poa sana, hii inafanya watu wengi tupate kujiamini na kuona okay, kumbe tupo wengi tunaotaga vichunusi kimoja kimoja kifuani. So inafanya tuweze kupata confidence zaidi kutoka kwa mwanadada Zuchu. Ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana makalio afu hawajali kabisa, nakwambia hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka donoa. Mama, hatari sana. So guys, mimi sina la ziada bwana. Make sure tu unaendelea kubaki na sisi kwa kuhakikisha umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment. I don't know what's wrong with my voice jamani. Yani I don't understand. Shout out sana kwa Zuchu na crew yake nzima, wanafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wanatupatia burudani ambayo imenyooka, au sio? Lakini hivi vitu vidogo vidogo tunajaribu kumshawishi, kumshauri Zuchu kwa ajili ya mafanikio ama kwa ajili ya faida yake mwenyewe aweze kutoboa kimataifa, lakini pia kwa faida ya taifa zima, kwa sababu akipeperusha bendera yetu vizuri, basi sifa zinarudi hapa Bongo. Sio unaenda kwenye nchi za watu unarudi unalia, una trend unalia. No, hiyo inakuwa haijakaa poa, au sio? So guys, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.